Kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Hili jambo sitalinyamazia, na ninaomba tu nimwambie RPC, ninawaheshimu sana jeshi la polisi. Hatujawahi gombana, hatujawahi kwenda huko ambako wanataka twende, lakini pia ninataka tu nizungumze kwamba pamoja kwamba nina jarada liko pale, kuna watu wamekamatwa na wote wamenipigia simu leo asubuhi, wameripoti, wamezungumza kwamba wameambiwa waende Jumatano. Mimi sio kwamba naogopa kukaa ndani, nitakaa ndani kama nitakosea sheria, lakini nafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Ninazo taarifa zote kwamba kuna wakubwa wanaoagiza kwamba huyo kijana apewe kesi yoyote, na mimi nataka niwaambie wana Mbeya, nitasimama imara kuzungumza, hususan mbunge wa Mbeya mjini. Nitakusimama imara kumweleza mkuu wa mkoa kwa majukumu aliyopewa kwa mujibu wa katiba, yuko kwa niaba ya rais. Tutamsema pale atakapokosea, tutamkosoa pale atakapokosea, tutamsifia pale atakapofanya vizuri. Kwa hiyo hoja yangu iko pale pale. Kama ni swala nililozungumza juu ya namna gani alikosea kuzungumza swala la fomu ya wagombea kwamba atakayechukua fomu yoyote jimbo la Mbeya mjini anampinga huyu mama atanyoka naye. Kama ndio hicho mkuu wa mkoa anaona mimi nimekosea, mimi niko sahihi. Ndani ya CCM watachukua fomu, Chadema tutachukua fomu, TLP watachukua, NCCR watachukua, na wapiga kura wa Mbeya wataamua kiongozi wao wanamtaka. Hatuwezi kumwogopa mtu. Kwa hiyo mimi siko tayari na sitakimbia, isipokuwa sitakwenda mkononi mwa polisi bila kupata haki zangu za msingi. Nitaelezwa makosa yangu, nitajua ni nani anayenikamata. Mtu asije usiku atanitoa maiti nilipolala. Muda wa kukamatana unaeleweka, na tufuatane mchana. Mimi ni kiongozi, najua gari yangu inafuatiliwa, mimi niko Mbeya. Isipokuwa nimesema kuhusiana na jambo la jana kwenda kuwakamata wale watu wanne kwa hoja kwamba kulikuwa na mkutano. Haya, pili naanza mkutano ya hadhara kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ninachokiomba viongozi wangu, ninaombeni sana, na wale wananchi nimewaambia kwamba wamekamatwa kwamba mnisubiri na mjiandae, mtazungumza wenyewe matatizo yenu mliyoyapitia kupitia mkutano wangu, na hiyo naomba iwe wazi. Na kama Tulia anatumia nguvu hii ya kutunyamazisha Mbeya, hatutanyamaza. Wataniua mimi, wataibuka wengine. Kwa hiyo nimeona nizungumze haya machache na niwaambie mikutano yetu viongozi kwa pale pale, na kama sitakuwepo mimi nitakuwa ndani kama walivyodhamiria, na huyo aliyeagiza kwamba mkamateni China. Mikutano hii katibu iendelee, mwenyekiti wa wazee iendelee, kawateteeni watu kuhakikisha haki zao tunawapata Mbeya. Kuna maeneo mengi yameporwa, kuna maeneo ya wazi wamepola mengi ambayo hawana haki. Leo wameenda sai mpya, wameandika nyumba za watu usiku, bomoa. Na Tulia yuko hapa, anataka kutufanya nini Tulia Mbeya mjini? Yeye ni nani? Hii nchi ipo, ataondoka, ataiacha. Kama anatumia vyombo vya dola kutishia watu, hatutakuwa tayari.
Kwamba CCM wao wana nature double standard. Lakini yote hii inafanyika kutokana na udhaifu tulionao jeshi mkoa wa Mbeya. Mkuu wa mkoa, RPC wamekuwa ni watu ambao wamewekwa na Tulia kwenye kibakuli. Hawafanyi majukumu yao. Wao akili yao inawaza tu Tulia, Tulia. Kwa wanamsaidia hata kuwakandamiza wananchi wa chini kabisa. Leo hii jeshi la polisi linazunguka kwenye ile eneo kufanya doria na mabomu na silaha nzito. Nani mhalifu Itezi? Na mbunge huyo wa Mchongo haoni hata aibu kwamba ni kata anayotoka na wananchi wanateseka. Kwa mimi nitoe rai tu kwa wananchi. Tumeona namna gani amesema mwenyekiti, hata viongozi wetu wa kimila, sheria inayosema kwamba tuna viongozi wa kimila ambao ni machifu. Machifu naweza nikasema sasa na wao wanatuondoa kwenye ule mstari ambao tunautegemea. Yaani machifu hata sisi wanatupunguzia ile imani yetu kwa viongozi wetu wa kimila machifu. Leo hii chifu haruhusiwi kuwa na chama, lakini ninyi na mimi ni mashahidi. Siku anampokea huyo mbunge wa Mchongo Mbeya, machifu wamevaa mashati ya CCM. Ni machifu wao wanastahili kuwepo tena.
Sasa
Chifu kiongozi anavaa nguo ya chama, tuna haja ya kumwamini tena? Jamani, tuna haja ya kumwamini? Tunasema eti chifu wa mkoa huyu anavaa nguo naye anacheza kabisa, anavaa uniform chifu. Kwa hiyo tunaona namna gani Tulia amerubuni machifu, amewateka. Na kwa namna nilikutana na watu juzi wanasema kweli hata uchifu umepoteza maana. Leo hii mbunge wa mchongo huyu anachukuliwa na machifu, anapelekwa kwenye misitu ya matambiko. Misitu ya matambiko, mwanamke anaingia na chungu mle. Jamani, mliokaa mlionizidi umri kidogo, mwanamke anaruhusiwa kuingia kwenye kule msitu tu kweli, anaongoza mbele ya wanaume kweli? Kwa nadhani kama ile miungu yetu ya machifu ingekuwa ina majukumu yale kama mwanzo, wale wote wasingerudi, wangepotea humu. Lakini leo hii sasa jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, nguvu yote imewekeza kwenye vyama vya upinzani. Chadema wako wapi leo? Hata wakikusanyika watu watano 10 wameshafika na marisasi yao na silaha za moto na mabomu. Siku ya maandamano ile wakaja kumkamata kiongozi wa Chadema kwenye ofisi ya chama. Sasa unajiuliza, yule alikuwa kwenye ofisi yake anatekeleza majukumu yake, wamemweka ndani, wakampiga, wakammwagia maji, ametoka pale ameumia. Unajiuliza, ni jeshi gani la polisi? Tuna OCD ambaye hajui hata wajibu wake kisheria. Tuna RPC ambaye ni wakili msomi kabisa, yule mnayemuona Kuzaga ni wakili msomi mzuri katika sheria, lakini ameshaingiwa na siasa, hajui kazi za jeshi la polisi kama inavyosema sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322. Kwa hiyo niseme, nitoe rai, hiyo mikutano itafanyika kama alivyosema mwenyekiti, barua tutaandika na kupeleka sasa kiutaratibu ambao mimi naufahamu, tukishauriana na viongozi tutapeleka hizo barua, lakini kutokujibiwa hizo barua, ili mradi zikipokelewa tu.